Waziri wa Kawi Davis Chirchir amesema kuwa serikali inafanya kila iwezalo kuona kwamba mahitaji ya wenyeji wa Kinangop yameangaziwa vilivyo. Wakazi wa sehemu ya Kinangop waliandamana hapa jijini wiki moja iliyopita wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati swala hilo. Tangu kuanzishwa kwa mipango ya kuzalisha nguvu za umeme kutokana na upepo, visa vya uhalifu vimeongezeka wakati wakazi hao wakijaribu kulinda ardhi zao.
Hatua ya wakazi wa Kinangop kupinga ujenzi wa kituo cha kuzalisha nguvu za umeme kwa kutumia upepo zimekosolewa na waziri wa kawi Davis Chirchir. Juma lililopita wakazi hao waliandamana hadi katika ofisi ya rais kuwasilisha matakwa yao, wakihofia kuwa huenda wakapokonywa ardhi.
Na hatuwezi kubali ile mass transfer of population. This is unacceptable. Haiwezi kubalika.
They are just taking our land. Wanalipa tu mtu ambaye hiyo mask, hiyo turbine inakuja kupandwa.
Waziri Chirchir amewarai kuunga mkono ujenzi wa kiwanda hicho, akisema kuwa mradi huo ambao utagharimu shilingi bilioni 14 utawafaidi wenyeji wa Kinangop.
To get an investment in your county of 13 billion from a private investor, that would create opportunities, that would make this place the epicenter of investors. Like when you generate power here and you don't have to transmit, when you transmit power, you get power losses. You get other industries coming in because the cost of power here will be cheaper than anywhere else in Kenya.
Waziri Chirchir aidha amesema kuwa serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa matakwa ya wakazi wa eneo hilo yameshughulikiwa ifaavyo. Wakazi hao wanataka serikali kuwafidia wale ambao ardhi yao itatumiwa kwa ujenzi wa kiwanda hicho.
We have gone through all the challenges one by one where issues had been raised and the solutions we had proposed with the investor. Kama kulikuwa na masikizano tumeangalia. So it is more of how we communicate the challenges and how we reach out to the people.
Ujenzi wa kiwanda hicho umekuwa ukisababisha vurugu mara kwa mara. Nicholas Wambua, KTN Leo Mtandaoni.